Lungolo lungolo lwalugabana kamuona ni mgeni, oh lungolo wala lugabana kamuona ni mgeni, wala lungolo lwalugabana kamuona ni mgeni, oh lungolo wala lugabana kamuona ni mgeni. Wageni wingila, wageni wingila, wageni wingila, wageni wingila, haya oh mame, oh haya oh mame, wageni wingila. Wageni wingila, wageni wingila, Tanga kuna wageni, wageni wingila, haya oh mami, oh haya oh mami, wageni wingila. Hodi hodi mizimu, hodi hodi mizimu, hodi hodi masharifu, maruhani, subiani wote, wakina Kagulu, wakina Mzuza, wakina Mngumi na Nondo wote nasema karibuni katika mizimu hii. Nimekuja mimi mtoto wenu, mimi mjukuu wenu Mama Kavumo katika mizimu. Nasema hodi hodi wafalme wote, hodi hodi, nimekuja kwenu. Nimekuja hapa kuomba kwa ajili ya mtoto wenu niliyoweza kumleta hapa, kwa ajili ya mtoto wenu aliyeweza kuja hapa kuja kuomba mambo yake, kuja kuomba baraka zake. Na nashukuru sana mtoto wenu amerudi kwa mara nyingine kuja hapa kuja kuchukua ule utawala wake ambaye amekuja kuomba. Enyi wafalme wakubwa, siku ya leo nimewaletea chano chenu, nimewaletea sadaka yenu kwa sababu ya yule mtoto aliyekuja kumuomba kijakazi kupitia mizimu hii. Mtoto yule alikuja kwenu kuomba jini, alikuja kuomba kijakazi wenu mfalme kutoka kwenu. Ninapozungumzia mfalme mtaniwia lazi sana, kuna lugha nimeitumia ambayo haiko sawa, lakini huyu mtoto wenu ambaye tulikuja hapa kuja kuomba, kisha mtoto yule akaweza kufanikiwa kumiliki kiumbe yule, siku ya leo amekuja hapa kuomba, kuja kuleta sadaka yenu, kuja kuleta chakula chenu, kuja kuleta vile mlivyomwagiza, na mimi nimekuja kuleta katika mizimu hii. Naomba mizimu muweze kupokea baraka zenu, nuru zenu wote muweze kutuangazia. Nimekuja hapa kufanya sadaka, naomba mizimu wote muweze kutusaidia. Fungueni, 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 fungueni baraka zenu. Mtoto yule Hamisi aliyekuja hapa, basi tunaomba muweze kumfungulia baraka, muweze kumfungulia nuru. Fungueni, fungueni hela riziki juu ya baraka zake. Tunaomba mtoto huyu Hamisi akaweze kufanikiwa mambo yake, akaweze kufunguliwa biashara yake, muweze kumfungulia. Fungueni baraka zake, fungueni biashara zake, fungueni riziki zake, fungueni mafanikio yake. Mtoto yule kitu alichokuja kuomba hapa, ina maana alikuja kuchukua ufalme katika ufalme wenu. Siku ya leo amekuja, tunakuja kwenu. Siku ya leo ni siku ya Jumanne, lakini tumekuja katika mizimu hii. Mtoto yule mwana Hamisi aliyekuja hapa, tunaomba baraka zake zikaweze kung'aa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kote tunaweza kumfungulia baraka zake. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kote tunafungua njia zake, baraka zake. Enyi wafalme wangu, tunaomba muweze kumjalia. Fungueni, fungueni mlango wa hela riziki, fungueni, fungueni kwa mtoto huyu Hamisi. Tunafungua mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunaomba mtoto huyu yuko masafa ya mbali, lakini siku ya leo nyinyi hakuna sehemu msiofika, hakuna sehemu msiokwenda, hakuna jambo linalowashinda nyinyi, hakuna jambo linaloshindikana kwa upande wenu. Enyi mizimu yetu, enyi mababu zetu, enyi wa viumbe wote mnaomiliki msitu huu, nimekuja kwenu, naomba mfungulie mtoto huyu Hamisi. Fungueni, fungueni mlango wa hela mango riziki. Pepa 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 mizimu kagoni kumoso na kurume. Fungueni, fungueni baraka zake, fungueni, fungueni nyota zake, fungueni, fungueni, fungueni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nimekuja katika mizimu hii kwa ajili ya kumtambikia mtoto Hamisi. Nimekuja katika mizimu hii kwa ajili ya kuleta sadaka ya mtoto Hamisi. Nimekuja katika mizimu hii kuleta shukrani ya mtoto Hamisi. Nimekuja katika mizimu hii kufungua baraka za mtoto Hamisi. Nimekuja katika mizimu hii kumpa baraka kwa kile kiumbe kilichotoka katika mzimu huu, naye kikaweze kumsaidia, naye kikaweze kumlinda, naye akapate baraka za mizimu hii, naye akapate nuru, akapate mafanikio, yeye na familia yake, yeye na uzao wake, wasiishi katika umaskini tena, wasiishi katika majuto, wasiishi katika mahangaiko, wasiishi katika kutangatanga. Uzao wake ukawe ni wenye kutulia, uzao wake ukaweze kusimamia na mizimu hii. Hodi hodi masharifu, maruhani wote, mizimu mizimu wote, wakina Kapate, wakina Mdingo wa, huko mliko wote kote, wakina Dr. Sozi, wakina Dr. Kiembee, wote wote, wakina Kavumo, wote wote huko mliko, naomba muweze kufungua mlango wa hela Mungu riziki juu ya mtoto huyu. Mtoto huyu Hamisi amekuja katika mizimu hii. Fungueni, fungueni mlango wa hela Mungu riziki, pepa mizimu kwa bwana kwa moto na kuume. Fungueni, fungueni baraka, fungueni, fungueni funguo, fungueni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunaomba mtoto huyu akafanikiwe, yeye na uzao wake, yeye na kizazi chake, yeye akaweze kukomboa uzazi wake, uzao wake wote ukawe ni wa baraka, uzao wake wote ukawe ni wa mafanikio, kama alivyokuja hapa katika kilinge hii, katika mizimu hii, kuja kuomba baraka, kuja kuomba mafanikio, kuja kuomba utajiri mkubwa, kuja kuomba kiumbe kile, na kiumbe kile kimeweza kutoka katika mizimu hii. Lakini siku ya leo Jumanne, mimi ni kiongozi wake, nimekuja hapa kwa niaba ya Hamisi. Naomba mumjalie, naomba mumfungulie, naomba apate mafanikio, naomba kiumbe kile kikakae katika mikono yake, kikakae katika uzao wake, kikanufaishe uzao wake, ukaishi umaskini kwake. Basi tunaomba mizimu yote muweze kumfungulia mlango wa hela, Mungu riziki juu mtoto huyu Hamisi. Tunaomba fungueni mlango ya riziki, mashariki, magharibi, kaskazini. Kampuni ya Hamisi ikawe kampuni kubwa, biashara zake Hamisi zikawa Biashara kubwa, basi tunaomba pale alipoanzia basi pakawe mara mbili yake, pakawe mara tatu yake, pakawe mara nne yake, pakawe mara tano yake, pakawe mara sita yake, pakawe mara saba yake. Tunaomba mizimu yote muweze kumsaidia mtoto huyu Hamisi, baraka zake zikawe juu yenu, nguvu zake zikawe juu yenu, kila anachokifanya kikawe juu yenu. Akikifanya kidogo kiwe mara mbili yake, akifanya kwa uchache kiongezeke mara saba yake. Tunaomba kwa sababu nyinyi ni wenye nguvu na wenye uwezo, kwa baraka zenu, kwa sababu nyinyi ni viumbe wakubwa, nyinyi mmejahaliwa na Allah, na sisi pia mnatupa nguvu kupitia nyinyi. Tunaomba muweze kutupa nguvu na mamlaka juu ya mtoto huyu Hamisi, basi mkaweze kumsimamia. Pepa mizimu kagone kumoso na kurumi. Wapenzi watazamaji, siku ya leo kama nilivyoweza kuzungumza kwamba siku ya leo nipo katika mzimu, lakini katika mizimu hii ni katikati ya msitu kama nilivyoweza kuelekeza. Sehemu siku ya leo kuna mtoto wangu, naweza kusema ni mtoto wangu ambaye alikuja hapa, maana kiganga, mtu anayekuja kwako ukamsaidia au ukamuongoza, tunasema ni mtoto wa kiganga. Kwa hiyo huyu mtoto wa Hamisi hayuko hapa, alitokea sehemu moja inaitwa Malawi. Kwa hiyo huyu Hamisi alifunga safari kutoka Malawi moja kwa moja na chano yake, nikamleta hapa. Tukaja tukafanya tambiko kubwa, akaomba kiumbe ambacho kiumbe hicho aliweza kuondoka nacho, lakini ilikuwa ni siku ya Jumanne iliyopita. Siku ya Jumanne ya leo akaniambia, mama, naomba unipelekee, uniendee tena mzimuni ukaende kwa nitambikie, na vile vile waweze kuniongoza kupitia hichi kiumbe kwa sababu kinanipa nguvu na tayari kimeshaanza kunipa mafanikio. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ninaendelea kuwapa elimu kwamba tunapohitaji mafanikio, unapohitaji kumiliki kiumbe, unapohitaji kupata utajiri, unapohitaji kupata pete, mtu hawezi kukufanyia kazi yako kwenye simu. Mpenzi mtazamaji, huwezi ukafanyiwa kazi yako kwenye simu. Habari ya kwenye simu ni ya utapeli. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ili uweze kufanikiwa ni lazima ufike sehemu husika, hata kama uko mbali kiasi gani. Unahitaji mafanikio, unahitaji kumiliki kiumbe, kwanza ni lazima ufike. Hata kama huwezi kufika, basi kuna nguvu kubwa ambayo inatakiwa kufanyika ili kuweza kufanikiwa kupata mafanikio. Lakini mara nyingi mimi napendelea mtu aweze kufika. Kama uko sehemu yoyote, vizuri uweze kufika. Huwezi kumiliki mali ukiwa mbali. Nguvu ya asili utaipata wapi? Huyu kiumbe utampata wapi? Utaweza kuhusiana naye vipi? Kwa hiyo kama unahitaji kumiliki mali, unahitaji kupata pete, unahitaji kumiliki kiumbe, ni lazima ufike sehemu kama hizi, uaguliwe, ufanyiwe tambiko, uitiwe hawa mizimu, uweze kukabidhiwa kwao. Kisha moja kwa moja kuna nguvu ya asili ambayo inatoka kwenye mizimu hii na kukuingia wewe, na moja kwa moja unaweza kumiliki kiumbe. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, napenda kuwapa elimu hii. Mimi ni Dr. Mama Kavumo. Endeleeni kuendelea kunifuatilia katika chaneli yangu. Usisite kusubscribe kwenye chaneli yangu, kucomment, kuendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili. Karibuni sana wapenzi watazamaji. Usisite kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712944434. Karibuni sana ndugu zangu.